Huwa nafurahi tunafanya kazi pamoja, lakini tunapofikia kwenye section fulani inabidi tusioneane aibu. Ni sehemu ya wajibu wetu. Hatumtendee haki Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na kwa kiu kubwa ambayo umeiona kwa wananchi na wanavyompongeza rais, pale inapokuja miradi wanatokea watu wachache wanaenda tofauti na maelekezo na uadilifu wa serikali. Mimi kama nilivyowaambia, hatutachoka kuchukua hatua. Kwa hiyo jambo hili ambalo tunaenda kuhitimisha nalo pengine linaweza lisimalize siku yetu vizuri, lakini ni sehemu ya utaratibu na maelekezo ya serikali kwamba sisi watumishi wa umma ambao tumeaminiwa na Watanzania kwa niaba yao kuwa ndani ya serikali, lazima tuendelee kuwa waaminifu, lazima tuendelee kuwa waadilifu, na maelekezo hayo Mheshimiwa Rais ameyasema zaidi ya mara nyingi. Kwa hiyo mimi nina jukumu la kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, sisi watumishi, sasa nyinyi ambao mko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, tutaendelea kuchukua hatua bila kuchoka mpaka tutakapokuwa tumewekana mguu sawa. Taarifa nilionayo niliyotuma timu iliyofanya kazi yake Machi ina taarifa ambayo iko katika vipengele 8.